Kama mfuatiliaji wa SamMisago utakuwa ulikutana na interview ya mrembo Nal ambaye alifanya ngoma na Barnaba, and of course ngoma hiyo hapo ilienda kuzinduliwa pale Mac Juice Sinza pale. Tulifika pale kupiga naye story nyingi sana. Ni mrembo fulani hivi kaingia kwenye game, lakini anaonekana kujipanga kwa sababu tayari ako na album. Just imagine. Mimi ni Mr. Update wako naitwa Danzo na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Sa mchongo ni nini? Mchongo ni kwamba mrembo huyo pia ame step in baada ya kufanya tukio kubwa sana hapa katikati, so tukaona why not, ngoja tupige naye story. Mrembo huyo hapo alichukua baadhi ya mashabiki zake wa kike kutoka nao out kupata dina, pizza, manini, majuice, ma drinks, wakaenda kucheck tena movie pale Mlimani City, kukaa na mashabiki wa kike, and I was like yo, mbona hiki ni kitu kizuri na tunahitaji kushare na yeye mrembo huyu. Kwanza aliwaza nini kwa kuamua kutufanyia hiki kitu? Anatufungukia hapa.
Naamini sana kwenye kiki, naamini kufanya activities kama hizi. Mwanzo nimeanza na kwa Mac Juice, nimefikia mashabiki zangu kwa kuserve juice pale nikiwa na Barnaba. Leo nimetoka nao kuja movie, tumekula pizza, tumeenjoy, kuliko kufanya kiki ambazo hazina mantiki au maana. Naona kufanya vitu ambavyo vinawafikia mashabiki na vinawajenga, kuona kwamba kuna kitu au huyu msanii ana kitu fulani anatuletea na kuwa na ukaribu nao, kuliko kufanya kitu ambacho unaweza ukawafikishia kisiwe na maana sana kwao, wakakudharau au wakakuchukulia kwamba kiki yako utakavyofanya ndivyo itakavyokuletea mazingira ya watu kukuelewa au kukujua, lakini utakapofanya activities za kueleweka, nadhani watu watakuelewa zaidi.
Nice. Lakini Nal, unajua wana SamMisago wanatamani kufahamu vitu vingi sana. Muziki wako unaonekana kuwa muziki mzuri sana, na watu sasa hivi wanaamini muziki lazima kuwe kuna kiki. Vipi kwako?
Naamini sana kwenye kiki, naamini kufanya activities kama hizi. Mwanzo nimeanza na kwa Mac Juice, nimefikia mashabiki zangu kwa kuserve juice pale nikiwa na Barnaba. Leo nimetoka nao kuja movie, tumekula pizza, tumeenjoy, kuliko kufanya kiki ambazo hazina mantiki au maana. Naona kufanya vitu ambavyo vinawafikia mashabiki na vinawajenga, kuona kwamba kuna kitu au huyu msanii ana kitu fulani anatuletea na kuwa na ukaribu nao, kuliko kufanya kitu ambacho unaweza ukawafikishia kisiwe na maana sana kwao, wakakudharau au wakakuchukulia kwamba kiki yako utakavyofanya ndivyo itakavyokuletea mazingira ya watu kukuelewa au kukujua, lakini utakapofanya activities za kueleweka, nadhani watu watakuelewa zaidi.
Kubwa sana hiyo, nice. Umeniambia pia una album, kitu ambacho ni kizuri sana. Hem, tuiongelee album yako kwa ukubwa zaidi na jinsi gani umejipanga kuiuza.
Album, cha kwanza naimba muziki wa aina tofauti, muziki mbalimbali. Kama ukiangalia kwenye albamu yangu kuna taarab, kuna reggae, kuna rap, hip hop. Na najitahidi kuimba muziki mbalimbali ili mtu anipende kutokana na kitu tofauti, asinipende kutokana na kitu kimoja tu. Aone muziki wangu, auelewe, apende kitu tofauti. Na pia nimeimba na wasanii tofauti tofauti, mashuhuri na ambao wako chini, lakini najitahidi kufanya kitu ambacho Watanzania wanaweza wakakipenda. Pia kwenye swala la kuuza, tunajitahidi kuweka kwenye social media, tunapeleka radio, zinapigwa, watu wanazipenda. That's how we do. Pia tunapeleka nje ya nchi. We have DJs ambao tunawatumia kazi na tunaona zinavyozidi kusogea.
Kubwa sana, lakini uko na backup ya moja kati ya washikaji wakubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Mshikaji huyu anafahamika kama Taj, ambaye anaonekana kuwa karibu sana na wewe. Mnafanyaje kazi na Taj? Ilikuwaje rahisi kwako kumpata kiasi hiyo?
Mimi na Taji tunafanya kazi pamoja. Ni director, mimi ni manager. Lakini kuhusiana na swala la management, hakuna management iliyotaka kuja kunisimamia zaidi ya management ndio nayo sasa hivi, ambayo ni Taji na mimi peke yangu.
Na pia tuna lebo yetu wenyewe ambayo ni Masters at Work. Tunasimamia wasanii, tunapeleka, tuna wainua wasanii wachanga ambao bado hawajafikia pahali. So tunajitahidi kuwatoa pale walipo, kuwapeleka sehemu ambayo tunaweza kuwafikisha, kwa sababu tunatengeneza kitu chetu na sisi wenyewe ili tuweze kufika mbali zaidi.
Nice. Tumalizie hii hapa. Washikaji gani unawacheki sana kwenye tasnia yako ya muziki na pengine unatamani kuja kufanya nao kazi?
Naangalia muziki ya watu tofauti wanaofanya vizuri Tanzania na nje, ikiwemo kina Vanessa, Simi, kina Davido, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, wanafanya muziki mzuri Tanzania na nje, wanaoitangaza hasa nchi yetu mbali na mipaka.
Kazi nzuri sana. So far mrembo huyo, as I told you, alizunguka na baadhi ya mashabiki zake kula keki na nini, kula, I mean, kula pizza, kunywa vinywaji na nini. Mcheki mrembo huyo hapo akifanya matukio hayo hapo na jinsi ambavyo mashabiki waliipokea. Then subscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzienjoy kali zaidi na kuzipata mob zaidi ya hizi hapa. Shavu la kutosha kutokea kwao DSTV, ambao wao wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi ukiwa na kingamuzi cha DSTV, basi ukinunua kifurushi chochote kile utapandishwa juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. Kwa washikaji zangu ambao huwa wananunua kifurushi cha family, sasa hivi ukinunua kifurushi cha family basi utapelekwa juu kwenye kifurushi cha compact, na ukinunua compact utapelekwa compact plus. So nunua kifurushi chochote na DSTV na upandishwe juu zaidi, kwa sababu DSTV sasa hivi wanakwambia tia kitu upate vitu. Mchongo mwingine shavu la kutosha, shavu dodo linatoka kwa Mbet, ambao washikaji wanakufanya uwe mwepesi sana wa kupata mtonyo mrefu sana, na hiyo inatokana tu na wewe jinsi unavyoweza kusema leo timu hii inashinda, leo timu hii ina draw, leo timu hii inapigwa, na ni bashiri matokeo yatakuwaje kupitia Mbet sasa hivi. Mbet ndio sehemu pekee unaweza kubashiri matokeo kwa urahisi, kwa sababu wamekupa nafasi ya kuona list ya mechi zitakazochezwa, kuangalia points pale na hatukuminyi yani. Ingia kwenye website yetu ya www.mbet.co.tz kwenda kucheki mchongo mzima sasa hivi, then weka pesa yako ndogo pale kuanzia kiasi cha shilingi 500. Bashiri michezo unayotaka kubashiri na ushinde, kwa sababu Mbet ni nyumba ya mabingwa. See you next time, my brother.
Siku ya leo nzuri ya kipekee.
Nimefurahi sana. Yeah. Nimefurahi, nimeenjoy.
Thank you.
Nitakumisi sana.
Mwenyezi Mungu akubariki, tunakutakia maisha marefu, mafanikio mema.
Sinisuse. Yeah.
Asanteni sana. Sisi kukususa baby.
Superstar wetu jamani.
Oh my God, thank you.
Superstar wetu.
Mimi naogopa kamera.
Jamani, nimefurahi. I'm so excited to see you. And then thanks for pizza, movie, burger stories. I'm so happy. Nakutakia kila la heri katika kazi zako.
Thank you all.
Ufike mbali. I wish you all the best.
Thank you all for coming.
Okay, asante.
I appreciate kwa sababu haikuwa lazima, lakini mmeamua kutenga muda wenu mmekuja. So nashukuru sana kwa kidogo nilichowapatia, nilicho nacho, na nyinyi mmenipatia muda wenu, kwa hiyo tume exchange.
Wow.
Asanteni sana. Karibuni tena wakati mwingine.
Okay, thanks.
Asante, tushakuwa familia, tutaonana.
Thanks Nali kwa mwaliko, tunashukuru tumekula pizza dinner. Mungu akujalie kwa mziki wako akufikishe mbali na kutakia kila la heri, si kama rafiki zako. Mimi naogopa kamera.
Jamani, nimefurahi. I'm so excited to see you. And then thanks for pizza, movie, burger stories. I'm so happy. Nakutakia kila la heri katika kazi zako.
Thank you all.
Ufike mbali. I wish you all the best.
Thank you all for coming.
Okay, asante.
I appreciate kwa sababu haikuwa lazima, lakini mmeamua kutenga muda wenu mmekuja. So nashukuru sana kwa kidogo nilichowapatia, nilicho nacho, na nyinyi mmenipatia muda wenu, kwa hiyo tume exchange.
Wow.
Asanteni sana. Karibuni tena wakati mwingine.
Okay, thanks.
Asante, tushakuwa familia, tutaonana.
Mimi naogopa kamera.
Jamani, nimefurahi. I'm so excited to see you. And then thanks for pizza, movie, burger stories. I'm so happy. Nakutakia kila la heri katika kazi zako.
Thank you all.
Ufike mbali. I wish you all the best.
Thank you all for coming.
Okay, asante.
I appreciate kwa Sababu haikuwa lazima, lakini mmeamua kutenga muda wenu mmekuja. So nashukuru sana kwa kidogo nilichowapatia, nilicho nacho, na nyinyi mmenipatia muda wenu.